Karibu sana, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama tulivyokuambia mwanzoni wakati tunafungua matangazo haya kwamba tarehe 25, tarehe 26 kutakuwa na mkutano ambao utaambatana pia na maonesho ya Halal mwaka 2023. Tutafahamu mengi na fursa ambazo zinakuja na mkutano huu, na hapa tunao waandaaji wakuu, naweza nikasema hivyo, wa mkutano huu ama wahusika wakuu. Tunaye Mohamed Tajiri ambaye ni afisa biashara mwandamizi kutoka TanTrade. Karibu sana Mohamed.
Asante, nashukuru.
Vile vile tunaye Mohamed Matano ambaye ni meneja uhusiano kutoka kampuni ya MICO ambao pia ni waandaaji miongoni mwa wahusika wakuu katika mkutano huu. Karibu sana Matano.
Asante sana.
Nianze na TanTrade. Ni summit ama ni mkutano wa namna gani na utakuwa unahusiana na nini hasa?
Huu mkutano wa tarehe 25 na tarehe 26 ni mkutano mkuu ambao una sura ya kimataifa na lengo kuu ni mashirikiano kati ya MICO na TanTrade, lakini wajibu wa TanTrade kama ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambazo shughuli zetu maalum kwa mujibu wa sheria inatuongoza na inatutaka tusimamie ile wanaotaka kulifanya, kwa sababu kazi za kuu za TanTrade kwanza kabisa ni kukuza uwekezaji na kuwezesha uwekezaji wa ndani na nje, lakini la pili ni kuratibu na kusimamia misafara inayofanyika ndani na nje ya nchi, lakini la tatu ni hile ambalo tunaona ni mikutano inakwenda kufanyika tarehe 25 na tarehe 26 pia lipo katika jukumu letu. Kwa wenzetu wa MICO wakatuhusisha sisi kama taasisi ya serikali, lakini pamoja kuwa ni wajibu wetu sisi katika shughuli hizo. Kwa hiyo tuna mashirikiano ambayo tuna mkutano huu unaenda kutengeneza fursa kubwa sana kwa kuwa kutokana na ziara za Mheshimiwa Rais ndio imeleta matokeo chanya ya kuweza kufanikisha hivyo. Na hii inatokana na jinsi gani sasa hivi dunia imeshafunguka kiuchumi, hasa Tanzania kwenda kufanya shughuli zake za kiuchumi ama kufanya shughuli zake za kiuchumi nje, ndani na nchi. Na tumeweza kuona kwamba hii shughuli inaenda kufanyika, wananchi wanahitaji kupewa elimu. Na elimu wanayotakiwa kupewa ni kuhusiana na aina ya vyakula vinavyotakiwa viliwe. Kwa hiyo wasimamizi wakuu wa utoaji wa certificates ni MICO, lakini wawezeshaji, waratibu ni TanTrade. Kwa hiyo tunakwenda kuona kwamba Watanzania wanaenda kunufaika kupata elimu na watawezeshwa kutoka na wawezeshaji ambao wanatoka katika sehemu mbalimbali za nje ya nchi. Kwa swala hili lina sura ya kimataifa, lakini kwetu sisi pia lina sura ya kitaifa, lakini pia lina faida kubwa sana kutoa uelewa mkubwa kwa wananchi na Tanzania kwa ujumla.
Tunafahamu TanTrade mna dhamana ya kushughulika na maendeleo ya biashara nchini.
Ndio.
Ni kwa nini mara hii mmeamua kushirikiana na kampuni hii ama taasisi hii ya MICO kwa ajili ya kuwezesha ama kufanya mkutano huu ambao umesema una sura ya kimataifa?
Tumeshirikiana nao kwa sababu mimi ninaelewa kwamba wamekuja kupitia taasisi yetu kuomba mashirikiano baada ya kuona wajibu wa kazi zetu kisheria. Na sisi ni wajibu wetu pia kuwaona kwamba wanafanikisha swala hili, kwa sababu ni swala muhimu na nyeti na lina matokeo chanya sana ya kiuchumi. Mfano wake tu tutaona kwamba katika nchi za mashariki, yani Warabuni na mashariki, ni wanunuzi sana wa bidhaa ambazo zinatoka Tanzania, na jukumu letu sisi ni kukuza biashara za ndani ya nje ya nchi, hasa kwenye swala la nyama na vyakula vingine vyote. Tumeweza kuona mashindano ya kombe la dunia. Tanzania ili export nyama nyingi sana kwenda Qatar, lakini tunaanza kuona kwamba katika nchi za Saudia, Oman pia wanahitaji bidhaa ambazo zinataka kutoka Tanzania, lakini wao wana misingi yao na falsafa yao na imani yale ambayo inawaongoza ni aina gani ya vyakula ambayo ndio halal. Kwa sisi kama taasisi ya serikali ni wajibu wetu pia kwenda kuwaelewesha, lakini kusimamia hili kwa pamoja na wenzetu wa MICO ili waweze kuwaelewesha wananchi jinsi ya aina gani ya vyakula au muundo gani wa maisha. Maana haiendi kwenye vyakula tu, inaenda mpaka katika sekta nyingi za kiuchumi ambazo si vyakula peke yake, mpaka utalii, Mpaka usafiri, kila aina ya sekta za kiuchumi ambazo zinakuwa na mwingiliano.
Sasa
Matano, katika summit hii mmepanga kuwa na vitu gani?
Okay, asante sana. Summit hii imewalenga kwanza, waliolengwa katika summit ni wafanyabiashara wote wa ngazi zote, kwa maana ya kwamba mfanyabiashara mkubwa, wa kati na wa chini. Lakini vile vile pia tumelenga watu ambao kwamba wanaitafuta elimu ya fani hii, kwa maana ya kwamba wale wanaosoma vyuoni katika kufanya mambo ya Islamic banking, masala ya kukuza biashara na vitu kama hivi. Kwa hivyo hawa ndio watu ambao kwamba tumewalenga pale kufika. Lakini pia vile vile tumealika wazungumzaji kutoka nchi ya Kenya, watakuwa wazungumzaji wawili kutoka Kenya Bureau of Halal Certification. Alafu tumemwalika na ndugu yetu mmoja kutoka Australia anaitwa Richard Kada, naye pia atakuja kuzungumzia vipi industry hii ya halal imeweza kuathirika pakubwa baada ya janga la Uviko 19. Tunafahamu kwamba kuna watu wengi ambao kwamba wanafanya biashara kama alivyosema ndugu yangu tajiri hapa, wanafanya biashara hapa Tanzania kupeleka bidhaa zao nje, lakini kwa kufuatana na mambo ya COVID biashara zile zimeathirika pakubwa sana. Kwa hivyo vipi wanakuja kuzirevive tena, vipi wanakuja kuzikuza tena? Lakini pia tutakuwa na mada ambayo kwamba inazungumzia food safety and quality, usalama wa chakula, kwa sababu hapa ndio penye msingi wa sisi kuifanya hii summit. Ikumbukwe vizuri kwamba tulifanya utafiti na tukagundua kwamba kuna wengi katika wafanyabiashara upande wa machinjio ama upande wa kuchinja wanawadanganya Watanzania, wanachinja vibudu, wanachinja ng'ombe, mbuzi, kondoo baada ya kwamba zishafariki ama zishakufa. Kuna masindano ambayo kwamba hawa ng'ombe wanachomwa kutoka kwa mnunuaji kule, muuzaji anapomuuza huwa wanachomwa sindano, alafu wanaposafirishwa zile hangover za kusafirishaji na ile sindano ambayo sindano yenyewe pia inatakiwa ile ng'ombe anapochomwa aketi takriban mwezi mzima bila nyama yake kutumika. Lakini kinyume chake unajikuta kwamba huyu alionunua zile ng'ombe anaingia katika biashara, ananunua wakati yule ng'ombe ameshachomwa ile sindano, amemsafirisha kutoka Mtwara labda kumleta huku, ni umbali mkubwa sana. Akifika hapa njiani yule ng'ombe imefariki. Kwa hiyo ili asiingie hasara, wanachokifanya baadhi yao wasiokuwa waaminifu wanawachinja. Ndio pale unapoenda kukutana na nyama buchani nyingine ni nyekundu sana, kwa sababu ile damu inayotakiwa itoke wakati mnyama yupo hai na kuchinjwa haijatoka vizuri. Matokeo yake serikali ama nchi tunapoteza nguvu kazi, kwa sababu minyama kama hii tunayokula ndio baadaye inaanza kuleta matatizo ya tunapata kuna uvimbe wa kila aina. Mara leo umeamka umesikia sijui una uvimbe katika sikio, mara wapi, unajiuliza imetokea wapi, kumbe vile ni vyakula ambavyo kwamba sio salama kwako wewe kuvitumia na umevitumia. Kwa hivyo kuna mada nyingi ambazo kwamba zitaenda kuzungumzwa. Kuna halal blocks and financing pia itakwenda kuzungumzwa pale. Na kuna mada ambayo kwamba itazungumza why, kwa nini tuchague umuhimu wa kuishi katika maisha haya ya kuchagua halal. Kama alivyosema ndugu yangu tajiri hapa, hatuzungumzii vyakula tu, tunazungumzia mfumo mzima wa maisha wa mwanadamu kuanzia asubuhi anapoamka hadi anaporudi tena kwake nyumbani. Je, amepitia njia hii ya usalama wa afya ya kwake yeye binafsi?
Umetaja halal industry ama tuseme tasnia ya halal unamaanisha nini hasa kwa kila mtazamaji anayekutazama aweze kukuelewa?
Vizuri, swali zuri. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na hii fikra kwamba wanaposikia ile neno halal kwa sababu labda lina Kiarabu fulani ama lina nini, linapelekwa linasibishwa moja kwa moja kwa ni jambo la Kiislamu, lakini sio kweli. Halali haimaanishi kwamba limetokamana na imani na kila kitu cha Kiislamu. Ukifikiria kwa undani zaidi, ndugu zangu, halal ni kuishi katika usalama wa afya, kuchunga akili yako, nafsi, mali zako na vitu vingine. Halal investing tunaizungumzia ni mtu ambaye kwamba anatakiwa ainvest, aekeze katika vitu ambavyo kwamba vina usalama kwake yeye na kwa waliomzunguka. Mfano nitakupatia. Sasa hivi kuna watu ambao kwamba wana invest katika mambo ambayo kwamba ni ya upuuzi tu, tunaweza tukaita hivyo. Sawa, sitaki kuyataja, lakini unajikuta kwamba mambo haya yanachukua vijana wengi wetu, wanaiba hata hela nyumbani kwa ajili ya kucheza hii michezo isiyokuwa na maana. Lakini wao, sisi wa Tanzania tunacheza michezo hii kwa wingi sana.
Idadi yetu iko mamilioni ya watu wanaocheza, lakini mshindi anakuwa ni mmoja tu, anapata pesa moja tu hivi afu ndio imekuwa imeisha. That's not halal investing, na mengine mengi ambayo kwamba yatakwenda kuzungumzwa. Kwa hivyo inapotajwa halal haimaanishi kwamba ni Waislamu, hapana. Na hata hivi karibuni mutaziona video katika social media, watu viongozi wetu wa kiimani Wakristo na Waislamu watakuja kulizungumzia hili jambo kwamba bana summit tunakwenda kuifanya tarehe 25 26, it has nothing to do with Islamic peke yake mia kwa mia, hapana. Inakuja kuangalia na kulinda usalama na afya ya mwananchi wa kawaida.
Sawa sawa. Na kwa upande wa serikali kwa maana ya TANRADE, mnaona hii ni inaweza kuja na fursa gani kwa Watanzania?
Inaenda kutuletea fursa ya kufungua nchi zaidi, kuwawezesha wananchi na wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo kuweza kujua masoko ya bidhaa hizi ambazo ziko katika sifa hii ya halali, yani katika usalama, kwamba wanaweza kusafirisha kupeleka katika nchi gani, kwa sababu pale kutakuwa na maonesho, kutakuwa na elimu na kutakuwa na midahalo ambayo itakuwa na majibu ya papo kwa papo. Lakini sisi kama TANRADE, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika ziara zake, huu ndio uzao ambao unaenda kuipa Tanzania au wananchi wa Tanzania elimu ya maisha ya usalama, lakini pia usalama huo uko katika bidhaa, muundo wa maisha, kila aina ambayo unaona ina sekta ya kiuchumi itaenda kuwezesha na kujua pia wananchi watapata fursa kwamba kujua ni nchi ngapi zinahitaji mahitaji ya bidhaa ambazo za halali zinatoka Tanzania. Kwa sisi jukumu letu kama TANRADE sasa na kupitia mkurugenzi wetu mtendaji Madam Latifa Hamis, ndio aliyemteuliwa rais aliyeteuliwa kusimamia katika kukuza biashara, lakini pia maendeleo ya biashara, lakini pia na kusimamia biashara ndani na nje na kuzikuza. Basi na tutawawezesha wafanya biashara hao ili waweze kufikia masoko hao. Masoko hayo tukiyafanikiwa, maanake kiuchumi tumefanikiwa, tumeingiza pesa ya nchi, tunapata forex, maanake uchumi wa nchi umekuwa, lakini pia na uchumi wa mmoja mmoja. Kwa hiyo ina effect kubwa sana, ina multiplier effect kubwa sana.
La, samani ndugu, labda nikiongezea kwa kaka tajiri hapa ni kwamba kwa Tanzania hatuna kampuni ambayo inatoa ithibati halali isipokuwa MICO International Halal Bureau ndio kampuni ya kwanza ambayo kwamba imepatiwa mandate hiyo. Kumekuwa na mkataba au makubaliano baina ya BAKWATA. BAKWATA ndio taasisi mama inayozungumzia ama inayosimamia masala ya Waislamu wote hapa nchini Tanzania ikiongozwa na mufti wetu Dr. Abubakar Zubeir. Yeye ndo anatuongoza. Kwa hiyo jukumu hili la kuangalia machinjio na uchinjaji na masala ya kutoa ithibati ya halali lilikuwa katika mikono ya BAKWATA. Lakini hapa nyuma, siku za nyuma, tukaingia makubaliano baina ya kampuni yetu ya MICO International Halal Bureau Limited na BAKWATA kwamba sisi ndio tutakuwa kama wakala au ndio wakala wa kusimamia majambo haya ya uchinjaji na machinjio na kutoa ithibati ya halali. Lakini kama haitoshi, MICO ikaenda mbali zaidi, ikaingia mkataba tena baina ya TBS, BAKWATA na MICO kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanaosimamia mamlaka inayosimamia viwango na sisi tunaendana sawa kwa sawa, kwa sababu ile nyama unapokwenda kuichunguza na kuikagua, kuna vipimo tunavyovipima. Tunapima moisture ya ile nyama inakuwa kiasi gani, tunapima nitrate yake inakuwa kiasi gani, ili isije ikaleta madhara kwa binadamu, sio? Kwa maana hiyo tunahitaji kushirikiana na TBS, na hivi karibuni pia tunaingia katika mazungumzo na Chamber of Commerce kuangalia kwamba tunafikisha vipi huu ujumbe kwa magnitude kubwa sana kwa Watanzania. Kwa maana hiyo summit hii ina umuhimu sana wa kila mmoja, kwa sababu pia haina kiingilio. Ina umuhimu wa kila mmoja kuweza kuhudhuria ili aweze kupata fursa ya biashara, fursa ya kuelimika, fursa ya kuweza kufanya networking, kwa sababu bila ya networking huwezi kufanya biashara ya aina yoyote hapa kwetu Tanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla. Kwa hivyo baada ya kufanya utafiti huu tukaingia makubaliano hayo na sisi ndo tukaingia katika kazi. Ikumbukwe vizuri, Dar es Salaam ina takriban wachinjaji zaidi ya 1000 na kitu, ambao wote hawa wamepatiwa mafunzo, Training kwa maana hiyo, wamepatiwa vyeti, wamepatiwa vitambulisho na wametambulika na MICO, kwa maana wakitambulika na MICO wametambulika na TANRADE, wametambulika na TBS, wametambulika na idara na asasi zingine zote zinazofaa kuwatambua. Nao watakuwepo pale kwa ajili ya kuweza kupata hayo mafunzo na elimu mbalimbali.
Ithibati hii inatolewa kwa utaratibu upi?
Samahani.
Ithibati hii ambayo mnatoa inatolewa kwa utaratibu
Ithibati hii is a procedure. Ni mchakato mrefu ambao kwamba nafikiri mkitualika katika vipindi vingine tutakuja kueleza zaidi. Lakini ithibati hii ni kwamba mtu kwanza atapewa fomu. Una kampuni yako dadangu, unakuja pale ofisini unapewa fomu, ile questionnaire unavyoijaza ndio sisi tunajua kwamba wewe bwana unatakiwa uende ukakaguliwe sehemu fulani. Ametaja hapa ndugu yangu tajiri kwamba wapo baadhi ya watu ambao kwamba wanasafirisha nyama na bidhaa nyingine zisizokuwa nyama, hata huduma nje ya nchi, lakini kwa masikitiko makubwa wameonekana kwamba kwa lugha mtaani ni vishoka, hawana hizo ithibati, wanazighushi tu kwa sababu wanaepuka huu mchakato. Ni mchakato mkubwa sana ambao unatakiwa hata pale panapochinjwa yule ng'ombe, yule mbuzi ama ile huduma inavyotolewa, kuwe na mtu ambaye kwamba kitaalamu anaitwa halal checker, asimame pale aone kweli huyu ng'ombe, mbuzi, kuku nani kachinjwa katika standard za halali za kimataifa, alafu kisha ndio zifate procedure zingine zote mpaka mwisho ithibati, anakuja kupatiwa kile cheti chake na anafanya biashara.
Sasa na tumeona mkutano huu unaambatana na maonesho ambayo bila shaka ni fursa pia kwa watu kuja kuona namna ambavyo wanaweza wakawasilisha kwa biashara zao, kuzionyesha pale, na pengine tunatamani kujua utaratibu wa watu kuja kushiriki kwenye haya maonesho ukoje, ama ni wale watu tu ambao watakuja kushiriki ndio wanaweza wakaleta biashara zao?
Hapana, tuna ushiriki wa aina tatu. Ushiriki wa kwanza ni kama mtu anataka kutudhamini. Gharama za kuliandaa hili summit ama hili kongamano ni kubwa mno. Kwa hiyo tungependa kutembea na wadhamini ambao kwamba ni asasi za kibenki, makampuni makubwa makubwa, kwa mfano kampuni yenu ya SSB na wengine wengi ambao kwamba wanaweza kuja kutudhamini ili tushirikiane nao katika kutengeneza historia. Maanake tarehe 25 na 26 ni historia inakwenda kuanzishwa ya taifa hili la Kitanzania, kwa maana kwamba
Na itakuwa ni summit ya kwanza, kwa maana ya mkutano wa kwanza, sio?
ndio summit ya kwanza kufanyika ndani ya Tanzania ya magnitude kubwa namna hiyo. Kwa hivyo sioni kama kutakuwa na mfanyabiashara yoyote mwenye muscles hizo akataka kuwa nje ya summit kama hii. Huo ni udhamini wa kwanza ama ni ushiriki wa kwanza. Lakini ushiriki wa pili, tumeandaa nafasi vizimba ama booth ambazo zinakwenda kwa gharama ndogo tu, 1,500,000 kwa mtu kuja pale vile kuweka biashara yake na kufanya maonyesho yake pale. Kwa hivyo hawa nao pia tunawakaribisha kwa wingi sana. Kuna namba zetu nafikiri tutazitoa, wataweza kuwasiliana nasi na ili waweze kuleta bidhaa zao pale. Na bidhaa hizi tunazozungumzia, tunazungumzia bidhaa yoyote ambayo kwamba inamgusa Mtanzania moja kwa moja. Mtu anaweza akaileta pale.
Kama ni bidhaa halali.
Naam. Sasa sisi ndo tutakwambia kwamba ni bidhaa halali au sio halali. Manake kila mmoja ana bidhaa yake na anataka kuisema kwamba hii ni halali, sivyo? Kwa hivyo ukija, sisi tunakuuliza wewe una bidhaa gani unataka kuja kufanyia maonyesho pale. Sawa? Una biscuits, una vinywaji, una nyama, una nini au hata huduma. Ndugu yangu tajiri hapa amelizungumzia kwamba tunataka kumuunga mama. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kuitangaza nchi yetu kiutalii alipozindua Royal Tour. Na kweli tumeona kwamba matokeo yake hivi sasa tunazungumzia watalii hawalanda, hawatoki nchi zao wakaja wakatalii nchi nyingine isipokuwa Tanzania imebeba sana namba kubwa sana ya watalii. Hii ni kwa sababu ya juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamwomba Mungu amuhifadhi na mpe umri mrefu kutuongoza. Lakini sisi tunamuunga vipi? Na sisi tuna Halal Tour. Tuna watu ambao kwamba wanatoka katika nchi za Kiarabu, wenye asili za Kiarabu, wenye asili za Kiislamu ambao kwamba hawapendi ule muingiliano wakati wanapokuwa katika utalii kama huu. Kwa hiyo tunaianzisha, tunailaunch Halal Tour. Kwa hivyo mtu mwenye huduma yake, mwenye bidhaa yake anataka kuja kufanya maonyesho haya, anakaribishwa sana.
Sawa sawa. TANRADE, kama tunavyoona, moja ya jambo mnalolifanya ni kuwezesha mikutano mikubwa kama hii. Na baada ya hapo sasa tutarajie nini? Itakuwa ni mkutano alafu Tumemaliza mkutano, ama kuna namna ambavyo mtakuwa mnaendelea kuhakikisha kwamba kunakuwa na mwendelezo wa mambo kama haya, ama hata baada ya mkutano huu kuona kwamba sasa inakuwa ni fursa ambayo ni endelevu, haishii tu pale kwenye mkutano?
Ni wajibu wa TANRADE kusimamia, lakini mwisho wa siku tunataka tuone kuna mikataba inaweza ikafanyika pale mikubwa ambayo ni faida kwa nchi yetu. Kama nilivyosema hapo awali, inaenda kuzaa forex. Unapotoa pale, unapoenda kutoa huduma, unaenda kupeleka chakula, unapoenda kutoa ku network katika kutengeneza mtandao chanya wa kiuchumi na biashara baina ya nchi hizo ambazo ziko ni wanachama ambao tunaamini kwamba wanataka kufata utaratibu wa halal. Tunaenda kutengeneza kitu ambacho ni kikubwa sana katika imani ya wao kuja nchini kwetu, kwa sababu tuna sehemu nyingi ambazo zitawapelekea wao waelekee, kama vile alivyozungumza msemaji hapo awali ndugu yangu Matano kwamba wanataka waje. Sasa utaratibu watakaopanga, wanataka waende kuangalia blue economy. Tuna Zanzibar, tuna blue economy, tuna mbuga za wanyama, lakini sasa wanataka wakaje katika utaratibu ule ambao wanataka waende kama vile wanavyotaka. Sasa kitakachofanyika, wasimamizi wa ratibu wakuu watafanya, lakini sisi tutalisimamia. Lakini tunachokiona ni kwamba mwisho wa siku kama TANRADE, lakini kama chombo ambacho kiko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tunataka tuwe na takwimu halisi za matokeo chanya ya kiuchumi ambayo tutaziwasilisha serikalini ili ionekane katika pato la nchi tumezalisha nini kupitia matokeo ya mikutano hii. Lakini pia kwa sababu ni mkutano wa kwanza wa awali, lakini yapo mengine mengi yataendelea mbele ya kitaalamu zaidi ili kuweza kunogesha lakini na kuboresha katika mikutano mingine inayokuja.
Sawa sawa. Matano, sasa tutangazie utaratibu wa kushiriki na kuhudhuria utakavyokuwa.
Naam, asante sana. Lakini kuongezea katika hilo kabla sija kujibu swali lako ni kwamba summit hii inakwenda kufungua fursa za ajira. MICO International Halal Bureau Limited baada ya kupewa cheti hiki ama kupewa mandate hii ya kufanya ithibati ya halali imeajiri wengi katika vijana wa Kitanzania na kuwapatia elimu. Kumbuka tuko na affiliation ya kufanya kazi hizi na
Wangapi vijana wangapi?
Hadi sasa hivi maafisa, kwa sababu ili mtu aje apatiwe auditing nzuri, kuna auditors lazima waje katika kampuni yako, sio chini ya 6. Kwa hivyo kwa Tanzania hii tuko na watu wengi sana. Auditors peke yake tunaweza kuzungumzia kwa Dar es Salaam labda ni 35. Kwa Dar es Salaam peke yake. Tuna mikoa mingapi nchini mwetu hapa? Zaidi ya 30, sivyo? Kwa hivyo tunavyopanua mbawa zetu ndivyo tunavyotengeneza nafasi za ajira kuwafikia vijana. Mama amezungumza juzi kwamba bwana, serikali inatengeneza mazingira tu, vijana andaeni wenyewe ajira. Kwa hivyo sisi yale mazingira tumeona ni fursa kwa mama, tumeichukua, tumeweza kutengeneza hiyo. Lakini lingine ambalo kwamba tunaenda kulitengeneza, mmezungumza hapa asubuhi kipindi chenu kizuri sana, mambo ya ulaji na nini, haya yote yanaingia katika mfumo huu. Hivi sasa serikali inatumia gharama kubwa sana kugharamikia wagonjwa pale Ocean Road, kansa za aina tofauti tofauti. Kwa hivyo elimu hii inapotolewa, watu wanapojitambua wakaanza kuishi kwa usalama wa afya zao, basi serikali nayo itakuwa inapunguza kuwatibia na kununua madawa, kuleta wataalamu wengi katika nyanja kama hizi. Tuje katika ushiriki, kama nilivyosema, hakuna kiingilio. Tunatarajia ule ukumbi wa Selous, maana inafanyika katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere International Convention Center pale JNICC, maeneo ya Posta kama sikosea.
JNICC.
Tunatarajia zaidi ya watu 1000 kuhudhuria, na tumeweka kiingilio ni bure, yani wewe mguu wako tu uweze kukuleta pale.
Yaani hakuna kiingilio maana yake.
Kwa maana yake hakuna kiingilio. Umekuwa Mswahili mzuri siku hizi. Maana yake hamna kiingilio. Ndio.
Wanasema tumeweka kiingilio ni bure.
Kumbe hiyo bure ndio kiingilio sasa. Kwa hiyo hamna kiingilio. Sawa? Kwa hiyo ni wewe tu mguu wako uweze kukuleta, na tumeiweka siku ya Jumatano na Alhamis ili watu waweze kutoka makazini watahudhuria, wale ambao hawakujaliwa kwenda kazini siku hiyo nao pia watahudhuria vile vile. Lakini kama tulivyozungumza kuhusu exhibition, mtu anayetaka kuna gharama ndogo hiyo ya milioni 500,000, milioni 1.500,000, ataweza kuwasiliana nasi ajue atafanya vipi. Kwa hiyo hiyo ndio utaratibu wa ushiriki tu. Tungependa watu wajitokeze kwa wingi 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 sana ili waweze kupata elimu hizi. Tumewatoa hawa wazungumzaji kutoka mataifa ya mbali, wakija wapate wa Tanzania wamejaa furifuri katika lile holi. Naam.
Muda wa mkutano utakuwa ni kuanzia muda gani?
Muda wa mkutano ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Tumemaliza masala ya summit kule ndani kwenye conference, lakini wanatoka nje kwa ajili ya exhibition ili waweze kutembelea vile vizimba vyote tutakavyokuwa tumeviandaa kwa siku ya kwanza tarehe 25. Siku ya pili tarehe 26 tuna panel discussion. Hapa kutakuwa na watu kutoka wizarani, kutakuwa na watu kutoka public sector na sisi wenyewe waandalizi ambao waandaazi wa hili jambo ambao ni TBS, TanTrade, MICO na BAKWATA. Itaendeshwa na mmoja katika mbobezi wa masala haya anaitwa Dr. Abdallah Tego kutoka Muslim University of Morogoro, atakuwepo pale. Kwa hivyo hii panel discussion ndio itakayoipeleka siku ya pili kuwa ndefu kidogo hadi saa 10, 11 pale. Naam.
Sasa na viongozi gani wa serikali ambao wanatarajiwa kuhudhuria, pengine labda mgeni rasmi ama wageni mashuhuri ambao watakuwepo?
Kwanza tunatarajia kwa sababu tumeshawaalika mawaziri wote ambao kwamba wanaguswa na jambo hili. Kuna viwanda na biashara, kuna waziri wa mifugo na uvuvi na wengine wote, hata wa fedha. Lakini ni matumaini yetu makubwa sana na tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie dua letu hili kwamba mgeni rasmi tunamtarajia awe Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sisi ni wa kumwomba yeye kutukubalia dua letu kwamba Bwana aje ibariki function yetu hii, kwa sababu ndio function ya kwanza Tanzania kuweza kufanyika yenye sura hiyo. Kwa hiyo tunaomba usiku na mchana mama aweze kutusikia ombi letu na tubariki kuhudhuria kikao hiki, maana kinakwenda kufungua fursa nyingi sana Tanzania.
Sasa karibu ya tajiri uzungumze na Watanzania kuhusiana na umuhimu wa kuchangamkia fursa hii.
Niwaombe ndugu wa Tanzania, wafanya biashara wakubwa, wenye viwanda, wazalishaji waliokuwa sio wazalishaji ambao katikati ni intermediaries, wafanya biashara wadogo wa kawaida na wanaouza bidhaa zote na huduma zote, waweze kufika pale wapate elimu. Lakini pia nje ya elimu kuna fursa, kuna kuongeza mtandao na wigo wa mtandao, kufahamiana, kubadilishana shughuli za biashara. Mwisho wa siku kutakuwa na matokeo chanya. Tunachotaka kujenga ni Tanzania. Tunataka kujenga uchumi wa Tanzania. Tunataka kujenga uwiano wa kufanya biashara Tanzania ndani na nje. Kwa hiyo tunaenda kuona kwamba taifa linaenda kupata kujenga historia moja kubwa sana ambayo inatokana na ziara za Mheshimiwa Rais nje ya nchi, na hata wao wasemaji wanaokuja kuzungumza hapa wamekubali kwa sababu wamemwona rais ametoka, amekwenda, ametembea na wameridhia na wanaona kama fursa hizi zinawahusu Watanzania. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania kwa ujumla tunawaomba wafike. Sisi kama TanTrade ni wajibu wetu kushirikiana na MICO na tutaendelea kukuza biashara na maendeleo ya biashara ndani na nje ya nchi.
Matano, kwa kumalizia, utukumbushe pia na mawasiliano kwa yule ambaye angependa kufikia fursa hii.
Mawasiliano unasema utataja.
Okay, vizuri sana. Kabla kutaja mawasiliano, lakini kwanza tunawashukuru kwa kutupatia nafasi hii. Ni nafasi adhimu sana. Tunashukuru nyinyi kuwa kama partners wetu, hususan Azam Media kutupatia nafasi hii. Imeenda mbali sana. Tumeshukuru sana kwa sababu tumewatembelea wengine lakini hawakuliona kama mlivyolitazama nyinyi kwa jicho. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa Azam Media kutupatia. Lakini pia vile vile ningependa kutoa shukrani kubwa kwa taasisi ya JAI wakishirikiana na Damu Salama. Tutakuwa na zoezi la uchangiaji damu siku ile pia pale. Kwa hivyo ninafahamu wadogo zangu nyinyi bado hamjachangia damu kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo ni fursa ya nyinyi kuja kuchangia damu pale. Kwa hivyo mjitokeze kwa wingi pia kwa ajili hiyo. Lakini tunawashukuru pia ndugu zetu wa CRDB Bank, Albaraka Banking ambao kwamba wametuonesha nia na nafasi nzuri ya kutushika mkono katika jambo hili kama wadhamini wetu, na bado nafasi zipo za taasisi nyingine kuweza kutushika mkono kuweza kuhakikisha hili jambo linafanyika. Kwa hivyo tunashukuru sana CRDB Bank, Albaraka Banking kwa ajili ya support yao ambao kwamba wanatupatia. Mawasiliano yetu ni 0657 338792, 0657 338792. Hiyo ndio nambari akipiga anaweza kupata maswali yake akajibiwa vizuri. Lakini kama itoshi, kuna na nyingine hapa ya dada yetu ambaye anatokea TanTrade, anaitwa dada Samira, na ya kwake nayo ni 0653 009 695, 0653 009 695. Kwa maswali yote Hapo tutapata majibu.
Kuna sehemu labda unajua siku hizi mitandao imekuwa inafanya kazi kwa ukubwa sana. Kuna sehemu yote labda kwenye mitandao ya jamii ama kwenye website ama tovuti wanasema kwa Kiswahili. Watu wanaweza kutembelea pia kusoma na kupata taarifa muhimu kuhusiana na hili, lakini pia kuhusiana na shughuli ambazo mnazifanya kama taasisi.
Ndiyo, tuko na website yetu ya www.mikohalal.com ambayo pale wakifika wataweza wakapata kila kitu, lakini MICO Halal Instagram, Facebook na Twitter pia wanaweza wakapata information zote pale. Lakini pia nafahamu kwamba TanTrade singependa kuwazungumzia, lakini katika portal zao nyingi pia nafikiri wataweza kuupload jambo hili pamoja na TBS na hata BAKWATA.
Na kwa yule ambaye pengine hatafanikiwa kushiriki kwa sababu yuko nje, pengine ya nchi ama nje ya mkoa, kuna namna yoyote mtandaoni anaweza Akafuatilia?
kufuatilia?
Of course social media platform zetu zote zitakuwa live kwa siku ile, lakini kaniuliza swali la kizushi hapa, ile inabidi tuzungumze na Mr. Sanga pembeni ili tuone kama kweli mnaweza mkaturusha live siku ile. Ni moja katika
Sasa hiyo itakuwa ni mazungumzo yako sasa.
Lakini anitafute baadaye tumpe soda. Anichomekea vizuri kama Messi.
Karibu.
Na ndugu wananchi na wafanyabiashara pia, kwa sababu mkutano utakuwa ni mkubwa na kuna viongozi wa taasisi kama TanTrade tumeratibu kuleta viongozi wa taasisi wa wizara zote watakuwepo, ambao ni makatibu wakuu, na ikiwezekana kutokana na shughuli labda za kiserikali wanaweza kaja pia na mawaziri wenyewe husika. Kwa hiyo kuna maswali yao ya muhimu wanaweza kupata majibu ya papo kwa papo kupitia zile panel discussions baada ya mazungumzo. Kwa hiyo nadhani kuna kiu kubwa sana Watanzania kutaka kujua kutatua matatizo yao.
Kabisa kabisa, na kwa sisi vijana ndio sehemu ambayo pia unaweza kupata connection wanasema
ya kibiashara.
Ya kibiashara.
Asante sana Mohamed Tajiri, tunashukuru sana Mohamed Matano.
Asante sana.
Mohamed.
Kabisa kabisa.
Tunawashukuruni sana.
Asante sana, karibu tena wakati mwingine. Na ndivyo ambavyo tunakamilisha mjadala huu kuhusiana na mkutano mkubwa huu ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 25 tarehe 26 mwezi huu ambao ni Halal Hanyo Summit. Mkutano wa kwanza kabisa ambao tunaambiwa ni mkutano ambao una sura ya kitaifa na kimataifa ambao utafanyika hapa nchini Tanzania katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere JNICC hapa Dar es Salaam. Tunakomea hapo na muda si mrefu tutapata habari.